Siku ya leo nataka kuzungumzia kumpata umpendaye au umtakaye pamoja na mengineyo. Kumpata umpendaye pamoja na mengineyo. Kama nilivyokwisha kusema, unajimu na dawa za mapenzi. Chukua hii kama unataka kumpata mpenzi wako. Haya masomo siku hizi inabidi tuyafundishe, haina haja ya kufichana fichana. Hata kama wengine wataiga, Hata kama wengine wataiga, unajua vipaji haviigwi. Vipaji haviigwi. Hivi vitu ni vitu vyenye kubri ambavyo mtu akiwa na kubri anaweza akafanya kitu kikafanikiwa, na wewe usiye na kubri huwezi ukafanya kitu kikafanikiwa. Hivyo ndo maana watu wanaita kwamba fulani ana kubri. Kubri ni akifanya jambo lake linakubalika. Au akikupa dawa zake unafanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kufanya vitu kama hivyo, ni vizuri ukawa makini katika shughuli zako. Na kama unataka uwe na power, unaweza ukafanya. Kama unataka uwe na mambo mengine, unaweza ukafanya. Ruhusa, tunafundisha mambo mbalimbali. Unaona. Kwa hiyo siku ya leo nataka kuzungumzia jinsi ya kumpata mpenzi umtakaye. Utampataje mpenzi umtakaye? Sikiliza kwa makini. Pia hii ni siri kubwa. Huenda watu wengi hawafundishi au hawajui. Chukua watoto wa ndizi kiguruwe, yani kile kikofia au wale watoto wa ndizi kiguruwe. Ndizi kiguruwe utajua utaipata wapi. Na unapoenda kuchukua, chukua kwa masharti. Kwa masharti. Ukishapata ianike, itwange, upate unga wake. Ukishapata unga wake, tafuta, chukua mzizi wa mcheka. Mzizi wa mcheka ili uwe na nguvu zaidi, kauchukue kwa masharti yanayotakiwa. Na vile vile chukua mzizi au unga wa mpapatiko au unga wa mpapatiko. Vile vile chukua mzizi wa mzuzu kwa masharti. Ukitaka dawa yako iwe na nguvu sana, chukua kwa masharti yanayotakiwa. Yani kama ni kuomba, kama ni kuweka sadaka kwenye shina la huo mzizi ndio unachimba, basi utafanya hivyo. Chukua mzizi wa mboga. Mboga naye anajua mzizi wa mboga. Chukua mzizi wa tembele. Ukishachukua mzizi wa tembele na mzizi wa mboga, isage au itwange. Ukisha kuitwanga na kuisaga, upate unga wake. Ukishapata unga wake, chukua unga wa mtetemo au unga wa mwita, changanya pamoja. Chukua maua ya mbaazi yale ya njano yale. Mbaazi huwa unatoa maua ya njano, ya chume yale yakaushe. Ukishachukua majani ya mbaazi ya njano yakaushe, upate unga wake, alafu changanya unga hizo kwa pamoja, gawa katika makopo mawili. Kopo la kwanza utakuwa unakunywa na chai au uji. Kopo la kwanza. Kopo la pili uwe unaogea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Halafu baada ya hapo utaweka dawa zako hizo ambazo utakuwa unazitumia kwa mwezi mara moja au mara mbili. Kwa muda mfupi utaona mabadiliko makubwa katika mambo yako. Na utampata umtakaye. Utampata umtakaye, utasikilizwa na bosi wako, utasikilizwa na mtu mwingine uliokuwa unataka haja kwake, yani kusaidiwa au kupata msaada. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Tupigie kwa namba zetu 0713 3409 48. Hiyo utatupata kwa WhatsApp, na 0765 40 74 33 utatupata pia kwa WhatsApp. Namba nyingine ni 0787 43 21 48. Mimi si mwingine, tukutane TikTok kwa masomo mazito zaidi tofauti na haya ya YouTube. Tukutane TikTok, unifollow na ulike upate vitu vyangu vizuri na vitu ambavyo vitakusaidia.